Bwana Mange Kimambi, hili swala amelivalia njuga kweli, sijui ni swala lake, sijui ni jambo lake, ama sijui Zuchu anamchukia kiasi gani. Mbona amelivalia njuga hili swala la Zuchu mpaka amefikia mahali sasa ameweza kumpigia simu Hamisa Mobetto aweze kuongea kuhusu yule mtoto, kama ni ukweli kabisa Diamond Platnumz anamhudumia ama hamhudumii. Unajua Diamond Platnumz sasa hivi ana watoto kama watano hivi. Watoto wawili alizaa na yule mshangazi wa kule Uganda ambaye anajulikana kama vile Zari, watoto wawili. Halafu mtoto watatu pale Kenya kuna mrembo anajulikana kama vile Tanasha. Mtoto wa nne itakuwa ni huyu wa Hamisa Mobetto ambao mambo alikuwa ni mengi, wengine wakasema huo sio mtoto wake, wakapima DNA, mwisho wa siku akaja kugundua ni mtoto wake. Halafu kuna huyu wa Zuchu sasa ambao itakuwa ni watano. Bwana, hao ni watoto wote ambao wanajulikana kabisa ni wa Diamond Platnumz. Wale wengine kama una mtoto na Diamond Platnumz, bwana, hao wengine hawajulikani. Sasa Mange Kimambi bwana, alichokifanya ameweza kumpigia simu Hamisa Mobetto aweze kujua kama kweli Diamond Platnumz anapozaa na mwanamke hao wengine wanawahudumia ama ni tetesi tu, sababu wengi wanasema kwamba yule mtoto wa Hamisa Diamond Platnumz alimkataa, na alimkataa kutokana na story fulani hivi, mamake sijui alimwambia hivi na hivi, maneno akawa ni mengi. Sasa kuna simu hapa ikapigwa rasmi kutoka kwa Mange Kimambi akimpigia Hamisa Mobetto na wakaongea mambo mengi sana mtazamaji, ambayo pia mimi ningependa wewe mtazamaji wangu wa Umbea Media TV uweze kujua ni kitu gani kilitokea baada ya Diamond Platnumz kupima DNA na kupata mtoto ni wake. Huyu mtoto aliyezaa na Hamisa ni wake, sababu alikuwa anakataa sana. Ndio maana hata kuna wimbo mmoja aliweza kuimba na kusema kwamba ule wimbo unajulikana kama vile Fresh. Alisema kwamba nite fresh sijui nini nini. Najua siko vizuri kwa kukariri masuala hip hop, lakini nitajaribu hapa ili niweze kukufikishia ujumbe. Alisema sijui nite Baba Tifa nisikie, nite Baba Tifa au nite Baba sijui Latifa sijui Baba Milan, nasikia anaitwa Baba Abdul. Kuna mambo mitaani. Sasa alikuwa anamaanisha huyu mtoto wa Hamisa Mobetto, sijui anaitwa Dilan, sijui anaitwa, nasikia anaitwa Baba Dilan. Kuna mambo mitaani. Huyu mtoto wa Hamisa ndo alikuwa anasema kuna mambo mitaani nasingiziwa, kumbe sio wangu. Ndio maana ikaenda paka wakafanya DNA, mwisho wa siku akaweza DNA ikaweza kutoka. Sasa Mange Kimambi hapa alikuwa anamshauri Hamisa Mobetto asema DNA siku hizi ni rahisi tu, unachukua nywele, unakata nywele zake na nywele zako unazileta huku Marekani, unafanyiwa DNA nzuri tu, mambo ushahidi unatoka kamili. Bwana, sasa nisipoteze muda, ngoja nikuwekee hiyo simu uweze kujisikizia mwenyewe. Unajua lazima nikwambie kitu alafu pia nikuwekee na ushahidi ili uweze kuelewa vizuri, mtazamaji wangu wa Umbea Media TV. Video ndio hii, usikose kuitazama mtazamaji wangu.
Na mwanasheria wako umeniokota barabarani na mwanangu umetupeleka hospitali. Kaambia hakuna tabu, huyu si mtoto ni wa kwako. Siku ukitaka kufanya hiyo DNA utaniambia, nitamwambia mtu amlete, usafiri naye, uende naye unapopajua, ukapime DNA. Si kitu ambacho sio tu hii dunia. Kaambia utazunguka katika hii dunia yote, kila maabara unaijua, nenda. Si ni mtoto wako mimi? Eti wewe inabidi, ananiambia si inabidi twende wote. Kama unaenda wapi na mimi? Tunapanda ndege tunaenda wapi?
Afu hahitaji to do that. He just needs kuchukua tu vinywele, Vinywele tu vya mtoto viwili na vya kwake, tuma tu Marekani huku kwenye lab, anapewa results zake.
Sijui vinywele, sijui nini. Tuma hata DHL, sijui atatuma. Nikamwambia, mtoto yupo.
Hahitaji hata kumchukua mtoto, sijui kusafiri naye. He doesn't need to do that.
Nikamwambia unaweza kumchukua mtoto.
Hahitaji hata kusafiri naye kwenda.
Nendeni. Sasa sema anataka tuende tusafiri sijui wapi. Nikamwambia, labda nitakutafutia representative from me. Labda nimwombe mama yangu mwa company mjukuu wake. Muende. Nyie nendeni huko. Fanyeni DNA zenu, ukimaliza kama ukuta mtoto sio wa kwako, mwache huko huko. Kwamba ukikuta sio wa kwako, mwache katika hiyo nchi utakayoenda, mwache, rudi. So nikamwambia, so akawa kama mtu ambaye hana tena la kuongea. Kwa hiyo hakuongea chochote. Kwa siku hiyo tulivyokuwa pale tunaongea kwenye hiyo part tumekutana, kwa tuliongea Dubai, yeah.
Dubai.
So akaanza kuniuliza, kwani umenikasirikia? Kwani umenikasirikia? Umenikasirikia bado? Nikamwambia nimekukasirikia kwa lipi? Yeah, nikamwambia nimekukasirikia kwa lipi?
Kama ni mtu ambaye hana cha kuongea, alafu kwa nikamwangalia tu nikamwambia no, mimi niko poa, sisi tuko poa. Yaani usidhani kama mimi maisha lazima yaendelee, maisha ya dunia haizunguki kwako. Maisha lazima yawaga yataendelea.
Ndio.
So tunaendelea na maisha yetu, tuko tu vizuri. Basi mimi nikaondoka zangu kwa sababu nilipomaliza tu kuongea naye mimi niliondoka. Nikasema mimi sitaki drama. Yani alafu mimi nilienda Dubai kwa ajili ya mambo yangu binafsi. So I'm like mimi sitaki drama, let me just leave. Kwa hiyo nikatoka hapo nikaondoka. Nilipoondoka kama like 2 hours later anaanza kunipigia simu, njoo kwenye after party sijui nini. Kwanza nilikuwa sina namba yake, kwa namba yake nilishafutaga. So naona tu namba, nikasema hizi namba kama anazijua. Nikaja kuangalia profile picture namuona yeye. Nikamwambia oh, kusijua Dubai kuna masuala ya kutumia VPN. Nikamwambia nipigie kwenye namba yangu ile nyingine because here haina VPN. Kwa hiyo because I have two phones. So akapiga tena video. Nakutana na sura yake pale, like vipi bro? Ah, njoo kwenye after party bana. Nikamwambia no, siwezi kuja kwenye after party, mimi asubuhi na kikao.
Mwaka jana hiyo?
Yeye mwaka jana. Nikamwambia siwezi kuja kwenye after party, mimi na kikao. Nafanya kikao asubuhi, lazima niende kwenye kikao. Ndio kilichonileta huko. Kwa hiyo siwezi kuja kwenye after party, mimi mambo yangu mengine afu mapombe huko hiyo tayari saa 8 saa 9 za usiku.
But siku.
Kaambia siwezi. Basi beba nguo zako kabisa za kuvaa kwenye kikao, uje utalala huku. Mind you, mimi na wewe hatuna ukaribu, hatuna story, hauna jema ambalo umenitendea, hauna nije where.
Hey. Karibu tumemkataa mtoto. Yeah, then nije where kulala where sivyo
I'm like wewe ndio umezoea vitu huko kwenu vinakuwa rahisi siku hizi. So hivyo, alafu hata kama kuna yule Hamisa unayemjua, yule hayupo tena. Hiyo ni miaka 6, sio 5, sio 7 iliyopita.
tena sio yule iliyopita pita.
She no longer exists. So nikamwambia hapana, haiwezekani, nalala. Kweli nikalala. The next day nimeenda kwenye kikao sina nini, kaja kuamka anani text sijui unafanya nini. Nikamwambia niko huku nimeshamaliza hapo. Nikamwambia usiku nilienda siku kwenye yachi. Akamwambia oh, mimi leo sijisikii vizuri, nahisi kama naumwa umwa. Nikamwambia ah, pole. Hivyo the next day nadhani aliondoka, mimi bado nilikuwa kule. Kwa hiyo from then tena hatukuwahi kuongea kwa lolote, kwa sababu mimi sina cha kuongea naye.
Ongea naye
Sina cha kuongea naye chochote. Kitu pekee ambacho mimi na yeye tunaweza tukaongea ni kuhusu mtoto ambaye yeye hamtaki.
taki ongea
So hatuna cha kuongea tena. Na hata hiyo, hata kupokea simu yake ni ubinadamu tu wa kusema ngoja nisikilize anataka nini. Hata kuongea pia ni kwenye ile party pia ni kwa sababu tu kuna watu pale ambao wanajua nini, ni out of respect na ubinadamu.
nini
Lakini kama unakumbuka hata kuna party niliendaga, yeye alikuwa ameitwa pale mbele siku kukata keki, wakaanza kuniita Hamisa Hamisa. Nikaondokaga, hiyo ilikuwa nikaondokaga, sikutokea pale mbele, nikakataa. Cause hakuna chochote ambacho mimi nahitaji. Kitu pekee, part pekee ambayo ni ndogo sana ambayo nilihitaji uiplay ni ya kuwa baba huyu mtoto, lakini wewe hutaki. So siwezi kukuhitaji kwa kitu chochote.
Chote.
Kwa sikuhitaji kwa kiki, mimi sio mtu wa kiki wala mtu anataka kufanya kiki na wewe. Kama followers mimi ninao wananitosha, ambao wananiingizia, yani si haba. Milioni 10 vizuri tu napata kazi kama biashara na biashara zangu nyingine huko ambazo zinanisaidia kuniingizia kipato.
Zeke.
Napambana, nacheza cheza na michezo huko, napambana, nafanya vitu vingi sana.
Ngine.
Kwa hiyo na watu ambao wananijua mimi wanajua how much I hustle. You understand?
Yeah.
Wanajua jinsi gani mimi na fight kwa ajili ya maisha yangu.
Yeah.
Kwa hiyo that's all, that's my focus. Wewe hatuwezi sisi tukakaa tukusubirie wewe. You understand? Wewe sio Yesu kwamba siku utakuja urudi utukomboe.
Yeah. Yes. Yeah.
Hapana, maisha lazima yaendelee.
Yeah. Yeah.
Yeah, na kama umeshindwa kuwa binadamu, umeshindwa kuwa na moyo wa huruma, umeshindwa kuwa binadamu, that's on you.
Nyuma damu ya new.
There is nothing more I can do.
Yeah.
Yeah. Na nadhani hata yani mimi siku zote hata nikiulizwa, yani kama kuna interview yake alifanya akasema, yani ni mtu ambaye kama alisema sio kama yeye anahudumia mtoto juzi kati tu hapa, yeye anahudumia mtoto sio na nini, lakini mama ndo anajua baba ni yupi.
Nani
So kama itakuwa sio yeye pia hana shida nayo kwa sababu anahudumia mtoto.
yeah.
Mtoto yupi unahudumia baba?
Mia.
Which one?
Mtoto gani unahudumu?
Hajui hata tunaishi wapi sisi. Hajui tunaishi wapi, hajui mtoto atajua. Ukimuuliza hapa mtoto wako anasoma shule gani, hafahamu.
Hajui.
Ukiuliza ada ya mtoto hafahamu. Na sio kama ninahitaji, sihitaji pia kutoka kwake. Kwa sababu sasa hivi maisha yangu yana amani kuliko yeye.
Yeah.
Kwake kila siku nilikuwa nikiwa naye karibu naamka na drama mpya mitandaoni, mara hichi mara hichi, mara niambiwe ukoo umejaa.
Yeah. Nichi.
Yaani kila siku ni manyanyaso.
Nyesho.
So yani manyanyaso tena hayapo, I have peace of mind.
Po.
Tangia kaondoka katika maisha yangu nina amani, hata nimenona, hata mwili umeongezeka.
Kweli. Kweli umenona.
Kwa sababu ule haukuwa mwili wangu.
Wangu
Yaani haukuwa mwili wangu, nilikuwa nakonda kwa sababu ya manyanyaso na masengenyo.
Nyaso again.
Ukiamka leo mjomba kakutukana, mama mtu kakuongelea hichi, sijui nani chawa kafanya kile, mfanyakazi wake kile. Kila siku kuna jambo jipya.
Ambapo bora hata wangekuwa wamepata basi mtu ambaye anazozana nao mitandaoni.
Eh.
Hapana.
I've got a question, Hamisa. Tuseme labda ikitokea labda Diamond akaamua labda sijui, yani labda huko siku moja yani akaamka yani akabadilika, yani he decides to become a good man, kwa sababu sasa hivi he's not a good person. Siku moja labda akiamua ile kwamba sikuamka na kuwa a good person na kumkubali yule mtoto, akaamua basi kurudia Hamisa, turudiane, tule mtoto hivi na hivi hivi na hivi, would you ever take him back?
No. Kwa kumpokea kama mpenzi siwezi.
Eh, huwezi.
Hata tukibaki sisi wawili katika hii dunia haiwezekani.
Hata mkibaki wewe na Diamond huwezi kurudiana naye ever.
Hata tukibaki mimi na yeye tu haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Unajua, nikiangalia mazuri niliyotendewa na mabaya, mabaya ni mengi kuliko mazuri.
Sema ba, mengi mazuri eh, sa, eh,
Mazuri ni machache sana, siwezi. Na hata kama akitaka kuwa baba yule mtoto sasa hivi akiamua kusema nataka kuwa karibu na mtoto wangu, inabidi amuombe yule mtoto, yaani inabidi amuombe yule mtoto, sio mimi.
eh, eh, kweli eh,
Amtafute yule mtoto, sijui aje, sijui atafanya kitu gani, amuombe mwanaye.
mm, mm,
Akitaka akimpokea, kwa sababu mtoto ni mkubwa, anaongea kila kitu, anaongea lugha zote mbili, anajua kila kitu, anajua zuri na baya pale alipo.
mm, eh, eh,
Akimpokea yule mtoto nitamwacha awe anamchukua, sio dereva atakuwa anamfuata, awe baba.
eh, eh, mm,
Akimkataa ni hapana, aendelee na maisha yake, aendelee tu na maisha yake, nitaendelea na mtoto, sio mimi.
mm, so, eh, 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 mtoto yeah.
Mimi hajanikosea, amemkosea mtoto wake. Yes.
Okay. Man, wow, that was heavy.